Sheria mpya ambayo ilitiwa sahihi na rais wa nchi ya Kenya imekosolewa kotini kupitia kesi ambayo imeletwa na seneta wa Busia Bwana Omtatah. Bwana Omtatah alipata koti kuweza kuzuia hiyo sheria isiendelee mbele na isitekelezwe na serikali mpaka kesi isikizwe na mpaka mnamo tarehe 5 mwezi huu ambapo kesi itapelekwa kotini na itaendelea pale kotini, na tunasema kwamba hiyo sheria ya fedha imekiuka katiba, haikupitishwa kule Senate kulingana vile sheria inahitaji. Maanake katika ile sheria kuna sehemu nyingi ambazo zinahitaji Senate iamue kabla kupelekwa kwa rais. Nisema ya kwamba hiyo kesi haingeendelea mpaka rais aweke sahihi, na wakati aliweka sahihi ndio tulirudi tena kotini. Nasema ya kwamba Wakenya wengi na mashirika mengi yametokezea na kumuunga mkono Omtatah. Mimi nawakilisha baadhi ya wale na wengine wanawakilishwa na Mheshimiwa Otiende Amollo, na tutakuwa kotini hapo tarehe 5 kuhakikisha kwamba wale wengine wameingia kwa hii kesi wamewakilishwa na kuangalia ya kwamba kitengo ambacho kimeongeza bei ya mafuta nchini EPRA, tumewarudisha kotini na tumewashtaki kotini kwa jaji kwa kukiuka sheria ya koti, ambapo tutaangalia madirekta wote wa kile kitengo, manake wote walijua na wakaendelea kuongeza mafuta, bei ya mafuta ya petroli na diesel Kenya.
Mtaomba mahakama iwasukume jela miezi 6?
Tutakuwa tukiomba mahakama kwa kutoatii ile jambo inaweza wasaidia ni wakijua makosa yao kwa sasa na wapunguze, wakae tena chini wapunguze bei ya mafuta.